Marehemu Akwilina Akwilini alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT mwaka wa kwanza, ambapo umauti ulimkuta wiki iliyopita, kwa chanzo kikifahamika kwamba alifariki baada ya kujeruhiwa kwa risasi. Global TV tumefanikiwa kufika leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo kulikuwa na ndugu zake waliokuwa wamekusanyika hapo ili kuweza kupata ripoti maalum ama majibu maalum ya ripoti hiyo juu ya chanzo cha kifo chake. Baada ya hapo ilionyesha hali ya sintofahamu baada ya ndugu zake kukataa kuhojiwa, lakini sababu ikiwa kugoma kuchukua mwili huo ili hali tu waweze kujua sababu ya kifo hicho, ambapo waliambiwa tu mara baada ya wiki 2 kupita ama siku 14 ndipo majibu yatatolewa. Ingawa jeshi la polisi liliwakabidhi na kuwapa nafasi ya kuchukua mwili huo. Hata hivyo, mkuu wa chuo hicho Profesa Mhandisi Zakaria Mganilwa alizungumza juu ya utata huo, na ndipo baadaye akasema kuwa chuo chake kimeamua kuungana na familia hiyo ili kuweza kukamilisha taratibu za kumpumzisha marehemu Akwilina katika nyumba yake ya milele.
Sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambako marehemu alikuwa mwanafunzi, tunaungana na familia kukamilisha swala zima la namna maandalizi yote ya kwenda kuhifadhi mwili kwenye nyumba yake ya milele. Sasa hapa sababu baada ya ajali kuwa imetokea, kutokana na mazingira yenyewe yalivyokuwa, ilikuwa ni swala la kipolisi. Kwa hiyo leo asubuhi ilikuwa ni wanakamilisha sasa masuala ya masuala ya kipolisi kukamilika ili ndugu waweze kukabidhiwa mwili, kwa sababu wao ndio wahusika. Kwa sisi tupo hapa tukisubiri ndugu waweze kuyamaliza masuala haya ya kukabidhiana, kwa sababu wanaokabidhiwa mwili sio chuo, wanaokabidhiwa mwili ni ndugu. Kwa hiyo sisi tunaungana nao kama waombolezaji tuweze kutoa msaada kadri tutakavyoweza, ili kwa sababu hili swala ni letu pamoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye kikao mjini, nilivyoambiwa postmortem imekamilika, basi kilichopo hivi sasa ni kwamba postmortem imekamilika. Sasa ripoti madaktari wanasema kwamba itakuwa tayari baada ya siku 14. Wakawa wamewaruhusu ndugu kwamba sasa sisi upande wetu tumemaliza na mnaweza mkachukua mwili kwenda kuhifadhi, na ndugu wanasema hawawezi kuchukua mwili mpaka wajue, yani ripoti itoke ndio waweze kuchukua mwili. Kwa hiyo wako wanafanya majadiliano na mamlaka husika waweze kuelewana, tuweze kujua kinachoendelea. Kwa ndio maana sisi tuko hapa.
Mpaka Global TV tunaondoka eneo la tukio hilo, kulikuwa bado hakujapatikana mwafaka wowote, lakini tutaendelea kukuletea matukio mengi na jinsi ambavyo mwisho wa sakata hili litakapoishia. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Akwilina Akwilini mahala pema peponi. Mimi ni Catherine Kahabi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.